Bado tupo kwenye mabano. Je, Kilamba na mke wake wanajua nini kuhusu Zuu baada ya Baba Kai kumuulizia? Nasema hivyo kwa sababu Kilamba alifika nyumbani kwa Kai na hakumkuta Zuu na wala hakuweza kujuzwa yupo wapi, na tena hakuuliza kuhusu Zuu. Sasa huu mshangao wa Kilamba na mke wake unatupa wasiwasi. Je, walimuona Zuu mtaani akiwa kichaa kabla Baba Kai hajawauliza, ndiyo maana wanashangaa, ama hawajapata taarifa zozote kuhusu Zuu? Na Zuu kwa hali hii alionayo amekufa au hajafa? Binafsi na imani hajafa, na msaada ataupata hapo mbele. Nitakwambia ni nani atakayemsaidia. Kwanza, siku zote mgonjwa anayekadiriwa au anayehisiwa kuwa kapoteza uhai hapimwi kwa kumtikisa wala kumwangalia kwa macho, bali hupimwa kwa kuangalia pumzi. Je, inapita puani au mapigo yake ya moyo yapo? So hiyo ndiyo huduma ya kwanza ambayo mtu huyo hupewa akiwa anahisiwa kuwa amepoteza maisha. Na baada ya hapo ndipo daktari hutoa uthibitisho baada ya mtu huyo kuweza kukimbizwa zahanati ama kituo cha afya na kuweza kupewa huduma. Sasa Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake wamesema amekufa, ila mimi nakataa, namuunga mkono Kibendu kwamba Zuu hajafa, isipokuwa basi tu ameamua kuficha siri kwamba yeye hajafanya mauaji. So analytical ambayo ina maelezo ya kina nitakupatia hapo mbele. Binafsi nafikiri yawezekana Kilamba na mkewe hawajui chochote kuhusu Zuu, na mshangao huu ni ishara ya kuwa na mshtuko mkubwa kuwa hawajui, ila kama wanajua basi waliwahi kumuona pahala akiwa na randaranda na wakajipa maswali, wakaona ni bora ya washinde tu waachane nayo. Muda huo unakumbuka tulipredict kuhusu Sheikh Mpanda Mageti na mwenzake kufikisha taarifa kwa mama Kibendu. Kweli yote tumeyaona, japo ambacho kimebakia ni kujua tu mke mtarajiwa wa Kibendu kapewa funguo aende getoni kwa Kibendu, tena kabeba na chakula. Nakumbuka Zuu kafungiwa mle ndani. Je, ni nani atawahi kufika kati ya Kibendu ama mkwe? Then nilikupa analysis muhimu sana kuhusu Sheikh Mpanda Mageti kumjuza Kendi kuhusu walichokiona kule kwa pamoja na mwitikio wake, yote ambayo yametokea nilishakujuza hapo awali. Perfect. Hivyo ninapokukumbusha haya matukio ujue kabisa ninakupa imani kuwa siwezi kukupa mawe ya kushinda kutafuna. Ninakupa kilicho bora zaidi kama nyama na minofu mitamu sana. Ila mbona kama Kai dongoso limeanza kuishiwa nguvu hivi? Ukute nazi ya mganga na yale manuio ya Kendi yalikuwa na waranti kwamba yataisha ndani ya muda fulani hivi. Ngoja nitakujuza vyema kwa excellent analysis hapo mbele. Kwanza ni kunoa ubongo ujue kwenye next episode kuna nini. Tuanzie hapa. Mke mtarajiwa wa Kibendu amekabidhiwa funguo ikiwa kama nafasi au njia ya yeye kumjaza Kibendu kwenye mfumo ili walau apokee moyo wake na hatimaye wazame katika huba zito. Ila tatizo linakuja pale ambapo nyumbani kwa Kibendu Zuu kafungiwa ndani, na niliwajuza kwenye prediction review iliyopita kuwa Kibendu na mwenzake watamtelekeza pasipo kumpa huduma ya kwanza. Ni kweli mambo yamekuwa hivyo. Sasa kama Kibendu atawahi nyumbani, najua kabisa msaada mkubwa ambao anaweza kutoa ni kumtoa Zuu mle ndani na kwenda kumtupa pahala ama kumtelekeza pahala kwa lengo la kuficha ama kufuta kesi ambayo inaweza kuwa imemkabili hapo mbeleni. Lakini bado ni majira ya mchana ama tuseme ni jioni. Je, watu hawawezi kumuona? Japo kuna uwezekano wa kumficha hata ndani ya chumba chake, ila sijajua ni sehemu gani. Na mkewe mtarajiwa kama akawahi kufika nyumbani kipindi ambacho Kibendu yupo kitako kupiga misele, lazima akifungua mlango atamuona Zuu akiwa hoi bin taban, na maamuzi ambayo atayachukua yapo katika pande mbili: aidha kuchukua mbio na kwenda kumjuza mama Kibendu kwa kule kwenye chumba cha Kibendu kuna tatizo, nimemuona mwanamke anavuja mapovu mdomoni, ni kama amepewa sumu, twende tukamsaidie. Hivyo moja kwa moja Zuu atapatiwa msaada na kupelekwa hospitali. Je, akitibiwa atapona kichaa? Maana serikali haiamini katika uchawi au ushirikina, na daktari yupo ndani ya mikono ya serikali, hata kama ni hospitali binafsi, lakini bado uwezo wa kuamini kwamba Zuu amepachika dongoso ni mgumu sana, kwa sababu hawajui, ila watamwambia huyu labda ana ugonjwa wa akili na vitu vingine. Au kama sio hivyo, basi mkwe atapiga kelele za msaada na kuomba watu wamkimbize hospitali Zuu, halafu atarudi nyumbani kumjuza mama juu ya yale yote ambayo ameyaona. Je, ataaminiwa? Sasa Tukirejea katika analytical review iliyopita na kutokana na majibu kadhaa ya Kibendu kwa mama yake pamoja na mkwe, je, tukio hilo la ndoa lipo au halipo? Kwa sababu kama Kibendu akazipata taarifa hizo kuwa mama amegundua kuwa ndani mwangu kulikuwa kuna mtu ambaye amepata madhara, sawa eh? Na ukiangalia reaction ya Kibendu kwa hii piskali pale skani, kama wataoana basi ni Mungu tu atakuwa kapanga, ila bila ya hivyo ni pazito sana, ndoa sidhani kama itakuwepo. So woga mzito ambao hii pisi inakuwa nao unaweza kuleta mabadiliko kidogo kupitia ukarimu na imani ya mama, akakubali kuolewa na nani, na Kibendu, japo anapitia magumu sana, au ndoa isiwepo na mpaka binti anaomba kuwa mgeni wa Kibendu. Tayari nilikujuza kuwa binti atakubali kuolewa na Kibendu kupitia ukarimu wa mama, na ni kweli mambo yamepita mle mle. Raundi hii ya kuona mwanamke anayevuja povu yupo ndani mwa chumba cha Kibendu, sijajua kama itakuwaje. Itakuwa ni tikiti ya binti ya kusema mama, hapana, kwa kweli mimi Kibendu simuwezi, baki naye mwenyewe. Ipo siku ataweza kunilisha sabuni ya unga nikala nikamwagika povu nikadanja, niache. Au akavumilia na kufanikiwa kumnasa Kibendu na akaja kwenye mfumo wa huba, hatimaye akabadilika. So yachukue hayo mawili, ya hifadhi akilini, yatakupa msaada hapo baadaye. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Kai ni kama ameanza kupata mwanga fulani hivi, kiasi kwamba kuna vitu ambavyo hata kama una dongoso moja matata, ila mtu asiye na hatia, punde zikisikika taarifa mbaya kumuhusu unaweza kuchanganyikiwa kidogo. Hebu tulitazame kwa umakini sana jibu la Kai kwenda kwa Kendi baada ya kumjuza kuwa Zuu amekufa. Kai alistuka kiasi, si ndio eh? Then Kendi akajaribu kumshawishi na kumuuliza baadhi ya maswali yakiwa na mlengo wa kutaka kutambua, je, ni yeye mume wangu au ni mwingine? Maana mimi mume wangu ana dongoso. Au kama sio hivyo basi ameanza kupona, japo hakupata majibu stahiki, maana Kai alionyesha kusikitishwa na taarifa hizo, ila pale mwishoni ile cheka yake ya Kai na kukubaliana na hiyo taarifa haikuwa na mwitikio ule ambao sisi tunafahamu kwamba huyu mtu kadungwa dongoso. Na hata alipokuwa anagonga chairs ni kama alijilazimisha hivi kucheka na kukubali maneno ya Kendi, ila bado alikuwa mbali kimawazo. So ubongo unawaza mengi kuhusu Zuu. So kwenye next episode nina mashaka kidogo kuhusu Kai, na inawezekana akachukua maamuzi ya kuanza kufuatilia taarifa za Zuu kuwa amepoteza maisha, japo kwa asilimia ndogo sana, maana kwa sasa hana rafiki iwe Tasha au Kilamba, na naona Kai kinaanza kumramba taratibu. Je, ataanzia wapi kumsaka Zuu? Hapo ni mtihani mzito na mbele kuna kiza sana. Then prediction ya review ya tatu, unakumbuka nilikujuza kuhusu Baba Kai kupona na nikakupatia sababu tena nyingi tu, na kwa mara ya mwisho nikasema lazima Kilamba na mkewe watampa msaada, japo kwa analysis mbili zenye prediction yake tofauti, na mambo yametiki. Baba Kai kapona, sasa anaishi kwa Kilamba. Sasa twende kwenye hoja ya kuwa Kilamba na mkewe wanajua kuwa Zuu amepata na shida au matatizo au hawajui. Mimi nina hakika hawajui, hivyo lazima wataomba kuelezwa na Baba Kai kuwa ni kipi ambacho kilitokea ili waanze harakati za kumtafuta Zuu, na katika kumtafuta wanaweza kumpata kwa Mama Kibendu akiwa anapewa huduma ndogo ndogo. Je, watamuonaje? Hapo usubiri utamu kunoga unakuja. Perfect. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakupa list ya matukio ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa kwa kina zaidi. Bila ya hivyo unaweza kupata ugumu kiasi kwamba ukashindwa kuelewa kama ni mgeni wa House Girl series na ni mgeni pia na Kibox Media, kwa sababu jukumu letu ni kukunoa ubongo na kukupatia uhondo mzito ili ukanufaike zaidi huko unakoelekezwa. Sasa kwa nini uteseke wakati Timothy nipo hapa? Ngoja nikunoe ubongo mpaka ufurahie bila kupoteza muda. Sasa twende kazi. Binafsi nimefurahi sana baada ya kuona Baba Kai kapona baada ya kupatiwa msaada na matibabu. Vile vile nimependa jinsi ambavyo Kai akili zimeanza kurudi na hatimaye tunarejea kwenye mfumo wa hapo awali, maana hapa katikati tokea Kai na Zuu wapigwe dongoso mambo yalikuwa hayaeleweki kwenye series, si ndio?
Yes, na mashabiki wengi mkatoa maoni yenu na nikayapokea, hivyo na imani series itaenda kuwa perfect zaidi to the next episodes. Ila nina swali, unadhani Kibendu baada ya kuondoka pale nyumbani kwa mama yake kaelekea wapi? Huenda akaenda kwa Sheikh Mpanda Mageti ili kulipiza kisasi ambacho alikipata baada ya kuambiwa kwamba yeye ni muuaji. Then sijajua kama itakuwa hivyo, but sijapenda Pisikali kufokewa na Kibendu kwa ukali huo ambao amewaonesha. Sawa, kwa upande wangu kama mwanaume ninapenda haki, ila sijajua kama wakina dada na wakina mama mnasemaje kuhusu hili. Anyway, mimi sina la ziada, yangu ni hayo kwa leo. Drop comment yako kinijuza hatima ya Kai kuanza kumtafuta Zuu pamoja na mke mtarajiwa wa Kibendu, ndoa ipo au haipo? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.